Mwenyekiti wa chama chaMaendeleo ya Wanawake Rahab Muiu amewahimiza wanawake kutohofia kufanyiwa uchunguzi wa mapema wa saratani ya titi na mlango wa uzazi ili kupunguza vifo vinavyotokana na magonjwa hayo. Muiu alisema ugonjwa wa saratani unaweza kutibiwa iwapo utagunduliwa mapema, hasa saratani za titi na mlango wa uzazi ambazo husababisha idadi kubwa ya vifo miongoni mwa wanawake. Alisema haya katika eneo la Riakanau, kaunti ya Embu, wakati wa mazishi ya dadake Isabella Muroki aliyefariki baada ya kuugua saratani kwa mwaka mmoja. Hali kadhalika aliwahimiza wanaume kufanyiwa uchunguzi wa saratani ya tezi dume.
Need early screening for breast cancer and for cervical cancer. And with a lot of pain and love, I want to use my own sister. The journey we have walked for 1 year between Nairobi Hospital and MP Shah, it's not been a cheap journey. And I want to say it is very expensive to treat cancer. And I also want to commend SHA has been able to pay some money for us. So I want to say it is positive because something like 400,000 500,000 was paid by SHA. And I want to thank the government, the president for that initiative. Let us not politicize everything. We are a case study that it worked for our baby sister Isabella.